Kuna viongozi wengine hawaelewi. Unajua kuna viongozi nimesikia wanasema, oh, sasa hii model imesema ati watoto walipe pesa katika university. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, wale watu nimesema walipe pesa kiasi kidogo pale university ni watoto wa hawa viongozi na sisi ambayo tuko na mshahara hapa, si ndio? Sisi tuko na mishahara tulipe, na sio pesa nyingi. Tumesema kwa semester moja lipa 25,000 kwa huyo mtoto ambaye ulikuwa unalipa 200,000 akiwa academy. Sasa mtoto akiwa academy secondary school unalipa 200. Kwenda university tumekuambia lipa 25, unalete maneno surely. Na ndio tupate nafasi ya kupatia yule mtoto wa nyumba ya chini 100% scholarship na iendelee shuleni. Tunaelewana jameni? Badala ya kujidanganya kama Wakenya ya kwamba tunaweza kusomesha watoto wote university, alafu university wakienda hakuna masomo, wale walimu wa university hawajalipwa, hakuna equipment, tuko na madeni kule university. Ndio tukasema we need to cut our clothes the size of what we can afford, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumeelewana?